Wengi tunafahamu kama watoto wa kiroho wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, namzungumzia Sifa pamoja na Hezekia, walikamatwa na kupelekwa gerezani kwa kutoa nyimbo yenye uchochezi. Tunafahamu mle ndani bwana Sifa alikuwa ameimba vitu vingi sana ambavyo serikali ama polisi naweza nikasema ilipelekea ama iligeuza upande wa kwamba ni nyimbo ya uchochezi. Sasa ndani humu bwana alisema kwamba mnatuona vipi, kwani haki zetu hamtusikilizi, mnatuona sisi ni nyani, kuna watu wanatolewa meno. Akagusia na tukio la mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile Wokovu kuuawa, kwamba serikali imenyamaza kimya na kumbambikizia kesi baba yake wa kiroho. Sasa wimbo huu bwana ukawa umeenda viral sana na kuonekana kwamba ni wimbo wa uchochezi. Walikamatwa yeye pamoja na huyo producer ambaye amemtengenezea kazi hiyo na kupelekwa huko polisi. Sasa wamekaa nadhani ni siku 5 6, ilikuwa inaelekea kama wiki, lakini baadaye Mbarikiwa na pamoja na familia yake na waumini walijaribu kufanya kuweka dhamana, ilishindikana shindikana, lakini baadaye ikawa imewezekana. Sasa baada ya kutoka Sifa amezungumza bana hadharani kwamba yeye hajutii ama hatawahi kuja kujuta kwa kuimba ule wimbo na kuongea yale maneno. Sasa wengi walihisi kwamba aisee, labda atashuka na kuomba msamaha na kusema kwamba amekosea ili aonewe huruma ama vipi, lakini cha ajabu amesema kwamba hajutii chochote kile ambacho amekiimba ndani ya ule wimbo. Hebu tumsikilize hapa, halafu niambie ujasiri ambao yuko nayo, ako nayo huyu mwanadada Sifa. Jamani, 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 wewe kuweza.
Pia sijuti kwa huo wimbo ulionipeleka ndani. Sijuti kusema kwamba Ngorongoro kijana mdogo ameng'olewa meno na maaskari. Sijuti kusema kwamba Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Na kwenye mitandao tunachukua taarifa nyingi. Unaweza ukachukua taarifa ya kazi mtandaoni na ukatafuta kazi ukapata kweli. Kwa hiyo habari ya kwamba nimeona taarifa mtandaoni Ngorongoro ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, pamoja na kwamba sijafika kumwona nani aliyehamishwa, lakini kwamba naziona taarifa mtandaoni na sio mtandao mmoja wanaozirusha. Kwa hiyo sioni ajabu kupiga kelele kwamba hawa ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu sio haki. Mdogo wangu Wokovu ameuawa, na baada ya kuuawa sijaona hatua za wazi zilizochukuliwa. Zaidi ya yote baba yake amepewa kesi. Sijuti, yani sijuti, hakuna kitu ambacho nakijutia katika ule wimbo, pamoja na yote yanayoendelea na yote ambayo yanaweza kuendelea kutokea hapa. Kwa ufupi niishie tu hapo, nadhani nitaendelea kuongea sawa na nafasi itakavyozidi kupatikana, kwa sababu pia kichwa kama kinanigonga fulani kwa sababu ya mazingira tuliyokuwepo, lakini nami ni Bwana ataendelea kuniganga. Amen. Asante sana.